Kitu muhimu ili huduma ya upatanishi iweze kufanikiwa ni mawasiliano. Bila kuwa na mawasiliano au changamoto za mawasiliano ndio zinaweza kuzuia huduma ya upatanishi isifanikiwe. Kwa hiyo teknolojia ni jambo la msingi na muhimu sana katika huduma hii ya upatanishi. Tunashukuru kwamba serikali ya Tanzania, Mahakama ya Tanzania, Wizara ya Katiba na Sheria wamewekeza nguvu kubwa kwenye kutumia TEHAMA au teknolojia kwenye masuala ya mediation. Kwa hiyo kuna njia za mediation ambazo zinatakiwa zitumike kwa mawasiliano, hasa kuweza kuhakikisha watu wenye usikivu hafifu na viziwi wanaweza kupata taarifa hii. Kuna huduma, kuna program inaitwa speech to text. Yaani yenyewe inabadilisha maandishi, inabadilisha sauti yako unayoongea kuwa maandishi. Kwa hiyo inamsaidia kiziwi ambaye hakusikii, ukizungumza anaweza kusoma ulichokisema. Pia kuna nyingine inaitwa text to voice. Yenyewe inabadilisha yale maandishi ambayo mtu ambaye hawezi kuongea, kwa mfano ni bubu, anaweza akatype, akaandika, then yale maandishi yakabadilika kuwa sauti. Kwa hiyo inasaidia mawasiliano ya pande zote mbili. Kwa hiyo teknolojia ni muhimu sana iweze kuwekwa ili iweze kufanya ule ujumuishi, kuhakikisha hakuna mtu anawachwa nyuma katika masuala ya mawasiliano. Kwa hiyo hatuwezi kupeleka huduma ya upatanishi mbele bila kuwa na teknolojia inatuambatana sisi kuhakikisha kwamba mawasiliano yanakuwa salama kwa watu.